Familia moja kutoka mji wa Thika, sehemu ya Gatuanyaga, wamekumbwa na changamoto si haba. Wameshindwa kuchanga fedha zinazohitajika kumtoa jamaa yao marehemu aliyeuawa wiki iliyopita. Mwanamume huyo aliyejulikana kama Simon Githae aliuawa kinyama na watu wasiojulikana.
Wakati nilienda nikaona ni mtoto yangu, nikakuta ameuawa kinyama, kuchinjwa, kutolewa ngozi, kutolewa hizi makombe za makoti, kutolewa hizi ndila za miguu za nyuma, kuwa na simu kwa kichwa na kuwa na simu kwa hapa kwa jengeke. Sasa nikashindwa, jameni, nani hawa amefanya hiyo kitendo?
Kulingana na familia hiyo, mwili wa marehemu Simon ulipatikana umetupwa kando ya barabara kuu ya Thika Garissa Jumatatu tarehe 16 mwezi wa Agosti mwaka wa 2021 baada ya jirani kutambulisha mwili wake.
Hapa hakuna security hata kidogo, juu hata ikifika saa 1 hakuna mtu wako, wote wanaogopa juu wanashindwa nini inaendelea. Uhuru ulisema kuna curfew na curfew ni saa 4. Mtoto wetu alifanyiwa kitendo kuanzia kitu masaa saa 1 hapo saa 2. Kwani maaskari mko wapi? Watoto wetu wanakufa kama buzi. Hatukubali mwingine akufe hivyo. Serikali tunaomba mfanye kazi yenyu. Matiang'i tafadhali, Matiang'i amuka. Kuja hii eneo yetu Matiang'i, tunalia.
Familia imedai kuwa imenyimwa haki ya kuzika mpendwa wao kwani wameshindwa kufidia gharama ya upasuaji na malipo ya chumba cha uhifadhi wa maiti.
Ilikuwa supposed tumuzike jana, lakini tulishindwa kwa ajili kunahitajika postmortem ifanywe na kuko na bill ya mochari na hatuwezi kubalia tumupumzishe kwa maana lazima afanyiwe postmortem juu serikali yase uchunguzi kupitilia postmortem.
Familia hiyo inaisihi serikali iingilie kati na kufanya uchunguzi ili kuhakikisha haki imetendeka. Pia wanaomba wasamaria wema waweze kuwafadhili ili waichukue maiti ya mpendwa wao ili kumpumzisha jinsi inavyopaswa.
Bwana yangu hakuwa amekosea mtu na hakuna ugomvi na mtu. Sijaisikia akiwa na amekosea mtu. Sasa nauliza, kwa nini auliwe? Ningeomba haki ya bwanangu itendeke, sababu nimewacha na watoto wawili na sikuwa na kazi, nilikuwa nategemea bwana yangu.
Mkewe Simon Githae, Margaret Nyambura, anasema kifo cha bwana yake kimesababisha maisha kuwa magumu zaidi, kwani yeye ndiye alikuwa anakimu mahitaji ya familia.
Kulikuwa na mzee mwingine alikuwa amekatakatwa na hakuna mpaka sasa mtu amesahi kushikwa. Na ningeomba serikali iangalie na kini hii jambo linatendeka, watu kuuliwa holela holela, pia kuuliwa kiunyama.
Lucy Riley, Runinga ya Ebru.